Kwa nafsi yangu mimi na binafsi yangu ninapenda kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu sana sana na tena sana na kuzidi. Haleluya. Ningependa pia hili liwe neno la makanisa yote ya Mungu ulimwenguni kote, lakini hasa makanisa ya Mungu yaliyoko Tanzania. Wakati Mama Charity amesimama hapa mbele akaanza kuzungumza maneno fulani, na hayo maneno ndio ambayo pia mimi Mungu alikuwa amenipatia. Kwa Mungu alikuwa ana confirm kwamba hayo maneno unaenda kuyasema ndio hayo hayo ambayo pia nimeweka kwa watumishi wangu. Akasema kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa sana kwa jambo alilofanya juu ya nchi yetu ya Tanzania. Haleluya, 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 haleluya. Ukiwa katika mwili ni ngumu sana kuelewa mambo ya rohoni. Ni mpaka uhame uhamie kwenye roho ndio una uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kusema, Baba, tunakushukuru kwa yote uliyofanya juu ya nchi yetu. Lakini ukiwa katika mwili utakwenda kutoa shukrani kwingine. Hautamuona Mungu katika jambo lililoendelea juu ya nchi yetu, bali utaona vitu vingine, utaona watu wengine na watu utawashukuru watu wengine. Kanisa la Mungu, Mungu angelipenda kuona mnatoka mbele kwa kifua mbele kwamba Mungu wetu amefanya, Mungu wetu ametenda, Mungu wetu amejibu maombi yako. Kama huwezi kufanya hivyo, kama ulioni hiyo, maombi yako yalikuwa ni ya bure, mfungo wako juu ya nchi ulikuwa ni wa bure. Lakini ukimwona Mungu unasema Mungu amenisikia hata mimi na amejibu juu ya nchi yangu na amefanya juu ya nchi yangu. Oh, haujajua kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu, ukimuona kwenye kidogo anafanya kwenye kikubwa. Usipomuona kwenye mambo kwenye nchi yetu, unamzuia asiendelee kufanya mengine. Oh, mimi kwa nafsi yangu ninamuona Mungu ameitetea Tanzania. Mungu amesimama juu ya Tanzania. Mataifa ya nje walitegemea watucheke. Mataifa ya nje walitegemea watutukane. Yuko wapi Mungu wenu? Yuko wapi Mungu wenu? Lakini Bwana amiri jeshi mkuu, mfalme wa mafalme, Yesu Kristo alisimama, atasimama, ataendelea kusimama kwa ajili ya Tanzania. Haleluya, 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 haleluya. Oh, Mtanzania, usifikiri unapendwa na mataifa ya nje. Mataifa ya nje wanasubiria uanguke, na ukianguka ndio utajua kwamba haupendi mataifa lolote duniani. Unapendwa kwa sababu upo kwenye ndoa yako Tanzania. Tanzania ikianguka, ndoa yako imevunjika. Haleluya. Mwanaume humpenda mwanamke akiwa ndani ya ndoa nyingine, ikivunjika anamwambia basi mahusiano yameisha. Tanzania ikianguka, hata wewe umeanguka. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amejibu maombi yetu. Haleluya. Lakini kanuni ya Mungu ilivyo, ukihitaji mfalme anakupa mfalme, ukimhitaji Mungu anakupa Samueli. Haleluya. Kanisa la Mungu, ukihitaji vita utapewa hiyo vita, na patakuwa hapana asubuhi juu yako, hapana asubuhi juu ya familia yako, hapana asubuhi juu ya ndoa yako, hapana asubuhi juu ya kanisa lako. Na ukihitaji amani utapewa amani, na utaabudu kwa imani, utasali kwa amani, utaishi kwa amani. Nguvu ya mauti na uzima ipo kwenye kinywa cha kanisa. Unasema nini juu ya mambo yanaendelea juu ya nchi yako?
Nilitegemea kanisa lianze kutoka na kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyofanya juu ya nchi yetu, lakini badala yake kanisa limeungana na watu wa ulimwengu kushutumu, kulalamika, kunung'unika, kuweka hasira juu ya watu wengine ili uharibifu uendelee juu ya nchi. Nakwambia kwamba kanisa la Bwana, ukichezea amani uliyopewa na Mungu, Mungu anakupa hiyo unaohitaji. Na utamwita hatoitika, utamwita hatogeuka, utamwita hatakujibu, maana ndio uliolitaka. Amekuweka wewe kuwa mlinzi juu ya nchi. Wewe ndio una uwezo wa kuamuru tuharibikiwe au tushinde. Kanisa la Mungu tulisimama tukasema kama tutavuka, na tumevuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na tukisimama tukasema kama hatuvuki, na tutavuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini kanisa la Bwana tumewekwa kuwa walinzi kwa majira haya kwa ajili ya wokovu, nasi tunasema kwamba kwa nguvu za Bwana tutavuka, tunavuka na tunaenda kuvuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama hutaki, hama Tanzania. Kama hutaki, nenda Kongo. Kama hutaki, nenda Gaza. Kama hutaki. Haleluya, haleluya, haleluya. Tanzania mnapendwa na Mungu, hamjui tu. Na hata hapa tulipo ni kwa sababu Mungu amesimama, sio kwa sababu ya elimu yenu, sio kwa sababu ya maandamano, sio kwa sababu ya mitandao ya kijamii, ni kwa sababu Mungu kawatetea Watanzania, kwa sababu anawapenda. Msipoona hivyo, mnamzuia Mungu kufanya yaliyozidi, mnamzuia Mungu kuingilia vita yenu. Mnapigana kwa jinsi ya mwili, wakati nyinyi sio mwili, bali ni roho iliyokaa kwenye mwili. Oh, ni ngumu sana kuelewa. Mnapigana kama dunia inavyopigana, wakati Yesu ametoa kanuni ya kupigana ambayo ni tofauti ya dunia inavyopigana. Ipo kanuni ya kiungu, nayo ni gotini mbele za Bwana, na Bwana mwenyewe anaingia kazini na kupigana kwa ajili yako, nawe utakaa kimya na Bwana anafanya juu yako. Lakini wewe unamwambia Bwana, kaa kimya, mimi nakwenda kufanya. Ila Bwana ametuweka hapa ili mataifa yasiyotupenda yaje kuona ukuu wa Mungu ndani ya nchi yako ya Tanzania. Haleluya, haleluya. Watu walioko mwilini, maneno haya ni magumu, sababu wanahitaji kutembea sawasawa na mtandao unavyotembea. Lakini kanisa la Bwana halipo kutembea kama mtandao unavyotembea, lipo kutembea kama Yesu anavyotembea. Haleluya. Barikini nanyi msilaani, shukuruni kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.